Yes, kutoka viunga vya Benjamin Mkapa tuko na mashabiki wageni wa mchezo wa leo, Azam FC akiwa nyumbani. Azam wametoka kumtungua Young Africans, wamemaliza na sare ya goli 2-2.
Ndio.
Kipre Junior yuko pale.
Yes.
Wametoka kupasuliwa na KMC, machungu wanayo.
Yeah.
Simba huyu hapa amekaa kwenye ramani yake. Uoni leo anaenda kukuletea shida kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Hapana, kwa sababu sisi wenyewe tumejipanga vya kutosha na hatuwezi tuka au kwetu tuseme tunawakalisha tu.
Ndio.
Kwa leo mimi nawapeni tu kama dakika 5 tu tushawaliza na tushawakalisha.
Yaani ndani ya dakika 90, zile dakika 5 za mwanzo tu.
Dakika 90 za mwanzo tu watoto tuwashaka. Yaani leo tumejipanga vya kutosha.
Huyo nani anakupa kiburi namna hiyo kwamba Simba leo hii
Yupo Moses Phiri, yani huko la yule namkubali kishenzi yani.
mnamuita jenerali wenyewe?
Jenerali. Tunamkubali yule, wala hana shaka na sisi yani.
Jenerali mechi iliyopita ameshikwa uzuri.
Kweli alikuwa ameshikwa, ila leo naamini leo hatuangushi.
Leo hii
Sio kama siku zile ilivyokuwa, ila leo wale watoto tu.
Yes, Azam FC hapa ipo na kocha ambaye anayekaimu nafasi ile.
Yes.
Ni kocha mkuu wa muda.
Ndio.
Simba kadhalika iko na kocha mkuu wa muda.
Kwa sasa hivi si wa muda, si wa muda.
Huoni kama mnaenda kutoshana nguvu ndani ya dakika 90?
Dakika 90 wala tuna wasiwasi.
Ndio.
Kwa hizo dakika 90 kwake yeye.
Ndio. Ndio.
Mgunda mimi sasa hivi nadhani kashapanga vitu vyake vizuri. Sasa hivi hamna shida.
Ukiwa na neno la kumwambia Mgunda kwa hivi sasa unaweza ukamweleza neno lipi kwa kikosi cha Simba anachokitendea hivi sasa?
Mimi nadhani kwa sasa hivi kwa hichi kikosi ambacho anakitendea kwa mambo haya mazuri yanayotokea hivi, mimi nampa hongera sana na namsifia sana kwa sababu yuko vizuri sasa hivi, anapangilia kikosi chake vizuri. Hana teteli wala teteleki kwa sasa, yuko vizuri.
Yes.
Ndio.
Mohamed Moalin, kocha aliyehudumu ndani ya Azam FC, alikamata ile nafasi mara baada ya kufurushwa virago ikakaimiwa na Kali Ongala.
Ndio. Ndio.
Ongala akakutana na Yanga mchezo uliofuata, ndio yakatokea yale yaliyotokea.
Ndio, ndio.
Yanga ameshindwa hapa kuchukua alama tatu kunako dimba la Benjamin Mkapa. Safari hii amekuja Dennis Lavagne, naye baada ya kufurushwa virago vyake amekaimu nafasi Kali Ongala. Kali Ongala ambaye mechi inayofuata anakutana na Simba Sports Club.
Ndio.
Mwendo alokuwa ameuanza kwa Young Africans, huoni leo hii anaenda kuwafurumushia mvua ya mawe kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Hapana, hapana.
Ndio.
Sisi kama sisi kwa hii leo tunavyojua kwa hii Azam ya sasa, hapana, hawezi kufurusha mtu yoyote kwa sababu kocha wetu sasa hivi si kocha wa muda, bali sisi wenyewe tunajua ni kocha mkuu ambaye tunamkubali.
Ndio. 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 Chini ya kocha Mgunda ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi ndani ya Simba kwa sasa?
Tuseme tu kwa kikosi cha sasa kilivyo, na kikubali kikosi kizima kwa sababu mpangilio unavyokaa uko vizuri.
Ndio.
Yana kocha sasa hivi Mgunda anakipangilia vizuri na vizuri by the way, zidi ya wachezaji na kocha mwenyewe wanaelewana na wanasikilizana.
Ndio. Yes.
Kwa hapo hamna shaka.
Safu yako ya kiungo pale Simba, ukipata nafasi ya kupanga leo kiungo aanze nani, unapendekeza nani na nani?
Ndio. Kwa kiungo sina mapendekezo kwa sababu nikiangalia wote wako vizuri.
Ndio. Lakini si unajua inabidi waanze, tuseme inabidi wakae watatu pale, nani na nani unampa nafasi?
Yeah. Kuna Kanoti, kuna Mkude. Kwa hapo inabidi pale aanze Mzamiru. Kwa sababu Mzamiru ni mtu ambaye hachoki, afu ni mtu anayejituma sana.
Mnamuita N'Golo Kante wenyewe.
Yaani yule ni kijana ambaye huwa akichukua uamuzi ni uamuzi wa moja kwa moja. Na huwaga anasikiliza maneno ya watu lakini anayafanyia kazi yule mtoto yule.
Wanabaki wawili hapo, Mzamiru na nani?
Yes. Ukitoka Mzamiru pale naweza tukamweka Kanute pale. Kanute pale akishaingia hatuna yeye. Ni mtu wa kufurusha watu pale.
Ndio.
Anawatengea kweli. Kishatoa ile pasi zile akiwa pale nyuma pale.
Ndio.
Sio mbaya.
Mmoja wa mwisho tunamaliza na nani hapo?
Mwingine pale nane nane.
Kude.
Kude Mkude. Na Mkude ila sio mbaya. Yuko vizuri.
Yes.
Yes.
Safu ya kiungo hiyo kutoka kwa mwana Simba hapa ambaye amejitokeza kunako dimba la Benjamin Mkapa, amekuwekea Mzamiru N'Golo Kante wa Simba, wamekuwekea nungunungu pale. Jonas Gerard Mkude, wamekuwekea Putin Wanamuita Kanuti wenyewe. Hii ikiwa ni mapema kabisa, wana Simba wamejitokeza kunako dimba la Benjamin Mkapa. Karibu tupate picha pamoja. Ese rangi rangi hizi nyekundu hizi, wana Simba leo hii wanaenda kucheki game kunako dimba la Benjamin Mkapa, na uzuri wamefika hapa mapema kwenda kujiandaa kuipata burudani chini ya kocha wao Pep Guardiola mnene Juma Mgunda.
Mgunda.
Yes, uko nami Super Diego nyuma ya kamera Jackie Voice, mpaka wakati mwingine, shukran sana ese.
Yeah.